Jubilee politics. The Jubilee Party has called on elders in Mount Kenya to rally the community behind the Jubilee Party and Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party so that the region can negotiate a solid bloc. The Jubilee Party's Secretary General, Jeremiah Kioni, says the mobilization must also focus on the Jubilee Party capturing as many elective seats as possible. This as a section of Jubilee supporters in Embu protested the issuance of nomination certificates to selected candidates, claiming it was infringement of their rights to nominate credible leaders.
The Secretary General Jeremiah Kioni, while meeting the Kikuyu Council of Elders, rallied the Mount Kenya region to support the Jubilee Party and ensure it captures as many elective seats as possible. Kioni rallied the elders to mobilize the region into supporting the party and the Azimio Brigade so as to give the region solid block for negotiations.
Wataendesha mambo ya mikutano ya kusaidia wale ambao watapata tikiti za Jubilee na hasa wale watakuwa ndani ya muungano wa Azimio wameweza kupata ushindi mwezi wa 8 ili tuweze kuunda serikali pamoja, serikali ambayo itakuwa na wengi katika bunge, katika county assembly ya Kiambu, governor na viti vyote vile ambazo tutakuwa tukitaka kushinda.
Kioni says the Jubilee Party has completed interviews for all candidates involved in the consensus process from last week and will embark on issuing certificates to qualified ones.
Na kama vile tulianza mambo ya nomination kwa kivyetu, mwelekeo mpya, hata kampeni zetu tutafanya na mwelekeo mpya. Kwa hivyo wale wenzetu ama wale wapinzani wetu ambao wanafikiria wanatuelewa, wakae wakifikiria hivyo hivyo. Sisi wenyewe tunajua ile tunafanya.
John Jacob Kuria, The Lunchtime News.